Licha ya wanaume kuendelea kutamba katika orodha ya watu tajiri zaidi duniani, jarida la Forbes la nchini Marekani mwaka huu limetoa orodha ya wanawake watano matajiri zaidi duniani. Jarida hili pia huwa linatolewa kila mwaka kuangazia masuala mbalimbali yanayohusu uchumi, uwekezaji, teknolojia, biashara, ujasiriamali na maisha ya watu mashuhuri wa sekta ya kifedha, ambapo mwaka huu limeainisha wanawake hawa watano matajiri zaidi kutoka katika sekta mbalimbali. Kwa mujibu wa Forbes, kuna zaidi ya mabilionea 2700 duniani kote, wakiwa na jumla ya utajiri wa dola trilioni 14.2 za Kimarekani. Na kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2021 kuna mwanamke mpya tajiri zaidi kwenye orodha hii ya mabilionea duniani ya Forbes. Akishikilia nambari 1 mnamo mwaka 2025, Alice Walton, mrithi wa Walmart inayojishughulisha na uuzaji wa bidhaa za rejareja, ndiye mwanamke tajiri zaidi duniani. Hii ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 5 kumekuwa na mabadiliko katika kilele kwenye orodha hii. Utajiri wake umeongezeka kwa asilimia 40 kutoka mwaka 2024. Alice Walton ametoa taji hilo kutoka kwa aliyekuwa mwenye taji L'Oreal Francoise Bettencourt Meyers wa Ufaransa, ambaye alitoa taji hilo tangu orodha hiyo ya mwaka 2021 itangazwe, na ambaye hivi sasa anashikilia nafasi ya pili kwa utajiri wa wanawake duniani na inakadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 81.6. Alice Walton, mzee mwenye umri wa miaka 75, hivi sasa ni mwanamke pekee ambaye ni mrithi wa kampuni ya Walmart inayojishughulisha na uuzaji wa bidhaa za rejareja, yani retails, na alikuwa mwanamke tajiri zaidi duniani mnamo Septemba 2024 kwa mara ya kwanza tangu Mei 2022 kutokana na ongezeko kubwa la bei ya hisa za Walmart. Utajiri wake umeongezeka kwa dola bilioni 28.6 za Kimarekani, sawa na shilingi trilioni 74.8 tangu mwaka 2024 na kufikia jumla ya dola bilioni 100.9 za Kimarekani, sawa na shilingi trilioni 264 za Kitanzania. Oh man, people are very rich, I tell you. Tofauti na ndugu zake, mwanamke huyu amejikita zaidi katika fedha, sanaa na shughuli za kijamii baada ya kushika nafasi kwenye bodi ya Walmart. Aliwahi kufanya kazi kama mchambuzi wa hisa, kuanzisha kampuni ya uwekezaji wa kibenki na kuwa makamu mwenyekiti wa Arvest Bank Group. Lakini pia amefungua matawi mbalimbali ya kusaidia watu kijamii. Walton ni mmoja wa wanachama 15 wa mabilionea ambao wanakadiriwa kuwa na utajiri wa mabilioni, yani kuanzia tarakimu 12. So hii inaitwa 100 Billion Club kwa mwaka huu. Yeye ni mwanamke wa pili kuwahi kufikia hadhi ya bilionea, akimfuata Miss Bettencourt Meyers mwenye umri wa miaka 71 ambaye alikamilisha kazi hiyo mnamo mwaka 2024 Juni. Walton anashikilia nafasi ya 15 ya tajiri zaidi duniani akiwa ameshika nafasi chache nyuma ya kaka zake, yani namzungumzia Rob Walton mwenye umri wa miaka 80, Jim Walton mwenye umri wa miaka 76, ambao wana thamani ya utajiri wa dola bilioni 110, na hii ni kwa mfululizo wa miaka kadhaa hivi sasa. Nambari 3 katika wale ambao wametajwa kuwa watano, nimekutajia wa kwanza na wa pili. Watatu kwenye orodha hii ni Julia Koch ambaye ni mrithi wa hisa kubwa kutoka Koch Industry baada ya kifo cha mumewe akiwa na thamani ya dola bilioni 74.2. Nambari 4 ikishikiliwa na Jacqueline Mars, mrithi wa Mars Inc. Fortune yenye thamani ya jumla ya dola bilioni 38.3. Nambari 5 ikishikiliwa na Miriam Adelson aliyerithi hisa kutoka Las Vegas Sands baada ya kifo cha mumewe na ana utajiri wa dola bilioni 35. Na hawa ndio wanawake watano matajiri zaidi duniani ambao ni maarufu waliojitengenezea utajiri wao kupitia biashara, mali na vitu mbalimbali wanavyomiliki. Ikitokea ukaulizwa unachomiliki utashindana na nani kwenye utajiri hapa Tanzania? Please don't forget to leave your comment behind. Tuambie una utajiri wa kiasi gani. Mimi ni Gina Baltazari.